Asante sana. Basi wazo la wiki linasema kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ukimbilia akawa salama. Mwenye haki ukimbilia akawa salama. Mtume Franko, ni kweli kwamba jina la Bwana ni ngome imara, wenye haki ukimbilia na akawa salama.
Ndio. Ndio, ndio.
Na naona kwamba kuna wengine wanasema kwamba mimi labda nizeeke ndo nianze kumrudia Yesu, wakati sasa hivi nina nguvu, kwa hiyo hakuna kitu kinachonishinda. Wewe unasemaje kuhusu hiyo?
Unajua Mungu anasema kwamba umkumbuke Muumba wako siku zile ambazo uko na uwezo, yaani wakati uko sawa.
Yes. Yes.
Sio vizuri sana unamkumbuka Mwenyezi Mungu wakati mambo yameenda mlama.
Ndio.
Saa zile uko pale hospitalini, basi unaombewa, ndio unasema nitieni yule pastor, nitieni yule mtu, na wakati ambao ulikuwa uko mtu mzima kabisa umkumbuke Mwenyezi Mungu.
Yes.
Kwa hivyo inaposema kwamba ni ngome imara kwa watu wanaomkimbilia Mungu, anataka tumkimbilie na ile afadhali tuko nayo ya maisha.
Ndio. Yes.
Wakati uko na afadhali ya maisha, anasema tumkimbilie wakati kama huo.
Ndio.
Kwa hivyo usingojee wakati mambo haiendi sawa.
Ndio. Ndio.
Yaani Waswahili wanasema kwamba usingojee ule wakati ambao ni ngumu kumeza. Yaani sasa hapo wanasema nitieni ule Mungu, nataka ule Mungu sasa ili aweze kuniokoa.
Ndio.
Mungu anataka wakati wowote, hata wakati uko na njaa, hata wakati ambao una kazi, hata wakati mambo yameenda vibaya, mtumikie Mwenyezi Mungu.
Yes. Ndio.
Na hata tena ukipata zaidi, ndio mtukuze zaidi, kwa sababu si umepata.
Ndio. Ndio.
Hapo ndio mambo unatakiwa umtukuze Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Na mtazamaji wangu, basi Mungu hapendi wanyonge, kimbilia kwake wakati uko na nguvu, wakati ni sasa.
Ndio.
Niruhusu niweze kusoma jumbe mbili na baada ya hapo basi tutakuwa na mgeni wetu atakuwa anawaaga kwenye kipindi cha Lala Salama. Hapo sawa, Mungu akubariki. With Seer of Abraham ni Nelson Lalaini from Ngatata Yeka. Margaret Jameson iko sawa, asante sana. Hello ndugu, show iko lit. It's Liz Machakos requesting nifundishe kunyamaza by Mother Mwaipaja. Aha, mgeni wetu wa siku ya leo. Basi una neno lipi la kuambia wale upcoming artists kwa ufupi tu kidogo, vile vile watakupata wapi na wewe ni nani kwa ufupi na zile kazi unazozifanya? Basi kwa muda, kwa dakika moja tunaomba basi uweze kujielezea.
Asante sana. Basi kwa wale waimbaji ambao ndio mwanzo, ndio wanafanya mwanzo mwanzo, niseme kwamba msivunjike moyo, maana aliyewaita ni Mungu na ni mwaminifu.
Ndio. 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 Ndio.
Na kama ameweka hiyo huduma waimbaji maishani mwenu, atawapa neema na kibali cha kuweza kusonga mbele. Kwa hivyo chako zingatia ule mwito ambao Mungu amekupatia.
Ndio. Ndio.
Lile lingine la pili, mimi kwa majina kama vile usisema kwamba ni mtume wa neema. Kwa hivyo ukiingia Facebook utanitafuta tu mtume wa neema.
Ndio. Yes.
Na ukiingia tena YouTube pale pale the same same, hayo ndio yale majina ambayo natumia kwenye mtandao. Andika tu mtume wa neema Franko, utaona nyimbo zangu ziko mahali pale.
Yes.
Na kama vile kwa nimetangulia kusema pale mwanzoni, nisema kwamba sio uimbaji tu peke yake nafanya.
Ndio. Ndio.
Nilisema kwamba kuna kitu ambacho vile vile naye Mungu wa mbinguni ameweka ndani ya maishani mwangu ambacho cha kujulisha ulimwengu.
Ndio.
Nimekuwa nikiwa mhudumu katika kanisa la Family Chapel Church, na sisi headquarter yetu kwa Machakos Town kule sehemu za Kariobangi huko under Bishop Daniel Kaveva.
Yes. Ndio.
Lakini mimi niko Kimutwa Town.
Ndio.
Sasa hizi niko Kimutwa Town. Ukiingia Kimutwa Town tu immediately, mahali kwenye lango la Kimutwa liko kanisa la kwanza ambalo utakutana nalo ni la Family Chapel Church.
Yes. Yes.
Liko mahali hapo, utaona liko hapo tu, ndio tunaanza ujenzi hapo. Sasa hizi tuko na kama mwezi mmoja na kitu. So niko mahali hapo, ndipo mahali ambapo msikilizaji na mtazamaji unaweza kunipata.
Asante sana. Nelly Abe anasema tuned in. Samuel Chalo anasema tupo nyuma yako baba. Asante sana. Labda unazo salamu kwa kifupi tu, salimia wale ambao unawapenda.
Mimi labda salamu zangu za kwanza nitume kwa mke wangu ninayempenda sana, naitwa Joyce Mutheu, na watoto wangu Phrase and na Phrase Deborah na ule mwingine anaitwa Sifra.
Yes. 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 Yes.
Nimetuma salamu kwao, Mungu awabariki sana.
Yes.
Najua wananiwatch mahali wako, nilikuwa nimeshawaambia kwamba niko studio live leo kabisa kabisa, bila kuogopa, bila kutetemeka.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo najua wananiangalia.
Ndio.
Na yule mwingine nitume salamu zangu sana kwa kanisa letu la Family Chapel Church, likianzia kule juu kwa askofu.
Yes. Yes.
Nimemsalimia askofu wetu Bishop Daniel Kaveva, nimekusalimia sana, pamoja na Assistant Bishop Festus Muthui akiwa kule Family Chapel Mbeya.
Yes. Ndio.
Na nimesalimia wale wengine ambao ni wachungaji wa hiyo Family Chapel Church wakiwa ndooni, Benson na ndugu yetu Alphonse.
Yes. Yes. Yes.
Na la mwisho nisalimie mamangu mzazi. Mamangu mzazi siwezi kumwacha, maana yeye ndiye alinizaa, na huyo mama nampenda sana kabisa kuliko kila kitu chote.
Yes. Ndio. Ndio.
Naitwa Agnes Musyoka, akiwa nyumbani nimemsalimia sana. Na mashabiki wangu wote wale ambao wamekuwa wakinifuatilia kwenye mitandao, kwenye YouTube, Facebook, pateni salamu zangu kabisa, na tuendelea kuwatch TV hii ya Undugu.
Yes.
Ni TV ambayo ni nzuri sana.
Asante sana. Asante sana.